Somo letu lililopita tulijifunza kwamba mpinga Kristo namba moja, ziko definition mbili. Namba moja, mpinga Kristo ni mtu, ni binadamu kabisa kama mimi na wewe, na physical appearance yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema atakuwa ni mtu mwenye curled hair, yani nywele zake zile za kizungu, nywele zake za curl, so Mwafrika yani curl hair. Lakini pia ni awarul aini liyumna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni chongo katika jicho lake la kulia. Kwa hivyo one of the sign, alama mojawapo ya kuelewa duniani kwamba mpinga Kristo yupo duniani ni uwepo wa alama ya jicho, kama nilivyoeleza katika utawala wa dunia. Anafanya kazi kupitia taifa la Marekani. Ndio maana taifa la Marekani kuna alama ya jicho katika dola ile kuna alama ya jicho, kwa sababu Mtume alisema ili muweze kufahamu kwamba huyu jamaa yupo duniani, kabla hajajitokeza zile fitina zake zitafanywa na wapinga Kristo. Nikasema namba mbili ni mfumo, ni mfumo. Nikasema namba mbili, mpinga Kristo ni mfumo ambao mfumo huu unamwandalia huyu mtu kuja kutawala dunia. Kwa hiyo ili kuelewa kwamba duniani uko mfumo, ninaposema mfumo, wako watu wapinga Kristo wanaomwandalia huyu mtu Kristo, huyu Antichrist kutawala dunia. Sasa alama mojawapo ya kujua kwamba huu mfumo upo duniani na huyu jamaa yupo duniani ni uwepo wa jicho as the Masonic sign, alama mojawapo ya shetani, alama mojawapo anayeitumia Dajjal Antichrist kuwafahamisha watu wa Mungu wenye spiritual eye, wenye macho ya kiroho ni hii sign. Ndio maana nilizungumzia watu wanaopiga Masonic sign kama hizi, lakini kuna ndugu zetu wanaofanya hivi, wanashangilia mpira wanafanya hivi. These are devil signs, Masonic signs. Kwa hiyo ziko alama nyingi sana. Mtume alisema huyu mtu maktubun baina ainaihi kafir, hapa ameandikwa neno kafiri huyu. Lakini binadamu wa kawaida ambaye sio mcha Mungu hataweza kuliona hilo neno kafiri. Kwa hivyo nini? Ukafiri wake ni vile vitendo vitakavyokuwa vinafanyika katika hii dunia. Mtu ambaye hana jicho la rohoni, mtu ambaye hana spiritual eye hawezi kumuona huyu single eyed God, huyu Mungu mwenye jicho moja, kwa sababu this is God, ni satanic God, ndo Mungu wa dunia, Masihi Dajjal. Na nikaeleza kwamba huyu mtu sasa hizi anafanya kazi akiwa Marekani. Alianzia kazi, nilizungumzia 666, nikamwambia kazi ya kwanza duniani ameifanya, yani kazi kubwa duniani baada ya uwepo wa utawala wa Kiislamu amefanya kupitia taifa la England. Nilisema kupitia England, Uingereza. Nikasema taifa la pili anafanya kazi kupitia hapa Uingereza. Alikuwa katika isle, katika kisiwa. Alikuwa, hii ni kisiwa ambapo yupo swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimkuta katika hadithi sahihi mashuhuri ndani ya kitabu Sahihi Muslim, kitabu Al-Jassas. Yupo sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Tamimu Dari, alimkuta katika hichi kisiwa cha Uingereza, akaonana naye physical, moja ana kwa ana, na huyu Masihi Dajjal binadamu akajitambulisha kwamba mimi ndiye Masihi Dajjal. Kwa hiyo is a man, is a human being, lakini yuko siku nyingi sana toka manabii wote wanamzungumza huyu mtu, yupo afi, kama ambavyo Elia Mtishbi akufa, Isa bin Maryam yupo kimwili na kiroho. Hata Elia Mtishbi, yule nabii Ilyasa mwenyewe yupo kimwili na kiroho, hatujui yuko wapi, ila yupo duniani, hakuwahi kufa. Sasa anatawala, yupo huyu jamaa miaka mingi sana anatawala dunia kutokea sasa hizi USA, huyu Masihi Dajjal. Lakini yeye hajaonekana huyu binadamu.
Hajaonekana, bali anaonekana kupitia mfumo, kupitia kikundi cha watu, kupitia watu wanaotawala dunia wakipata nguvu kutoka kwake. Nikaeleza kwamba kwa Marekani pale yuko eneo linaitwa Bermuda. Yuko katika eneo linaitwa Bermuda Triangle. Hapa pana maajabu makubwa sana. Hapa ndipo makao makuu ya Freemason duniani. Hapa kwenye Bermuda Triangle. Huwezi kuwa mtawala wa Marekani kama haumo humu. Mtu mmoja tu anaitwa John F. Kennedy walimuua kwa sababu alitaka kwendana kinyume na ajenda za hawa jamaa. So this guy yuko hapa Bermuda Triangle, anafanya kazi Marekani, na one of the signs kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, this guy is a'warul aini al-yumna, ni chongo katika jicho lake la kulia. Kwa hivyo ukiona kitu kinacho zile Masonic signs, ukishaona jicho tu we jua, ukiona nembo ina jicho, we jua hii kampuni hii inaongozwa na Masonic people, watu wa shetani, ma Freemason, ma Illuminati. Kwa hivyo hawa jamaa wanamwandalia huyu mtu. Nilieleza sasa hizi hawa jamaa wa Marekani, sio taifa la Marekani, simaanishi raia wa Marekani, nasema wako watu wanaolitawala taifa la Marekani. Yule Donald Trump pale ni alama tu, ni bendera tu, yeye atawali yani Donald Trump atawali Marekani. Wako watu ambao wanamwandalia kila kitu na anafanya kwa mujibu wa maelekezo yao. Akikosea hata siku moja unachomwelekeza amke asubuhi, wanammaliza kama John F. Kennedy. Sasa hawa jamaa ndio wanaotawala dunia, wanamwandalia huyu mtu sasa kuja kujitokeza atawale dunia kutokea katika taifa la Israel, kutokea katika taifa la Israel. Sasa ndio sita ya tatu. Ndio sita ya tatu kama tulivyoeleza katika darasa letu lililopita. Kwa hiyo hapa najaribu kueleza maana ya mpinga Kristo, Antichrist, Masihi Dajjal. Ni mtu ambaye anafanya harakati za kujitokeza kutawala dunia. Is a Jew, ni Myahudi. Is a Jew. Ni Myahudi huyu jamaa. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi hawakubali wale wanaoamini katika Judaism, wale wanaoamini katika Judaism, wanaomwamini Musa tu, hawamwamini Yesu wala hawamwamini Muhammad, ila ni wafuasi wa imani ya Ibrahim. Hawa watu walikataa gospel, walikataa Injili, lakini pia wakamkataa pia nani? Nabii Muhammad, wakiamini hawa wote hawakuwa manabii, hawakuwa watu waliotumwa na Mungu. Wao wanamsubiri Masihi, miaka yote hiyo wanaendelea kumsubiri Masihi. Sasa ili wakubali kwamba Masihi huyu ni yeye, lazima wamuone akilirudisha lile taifa la Daudi, kwa sababu kitabu cha Isaya kimeandika hivyo. Isaya 6, Isaya 9:9-6 inaelekeza kwamba Kristo ataimiliki nyumba ya Yakobo, atakalia kiti cha enzi cha Daudi. Sasa kila anayekuja duniani awe Myahudi, Nabii Muhammad walimkataa kwa sababu is not a Jew. Sio Jew, sio Myahudi, sio kutoka katika makabila 12 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wanamsubiri mtu kutoka katika kabila 12 za wana wa Israeli, alafu atawale dunia. Na kwa kuwa baada ya kuondoka Bwana Yesu mwaka wa 70 lilivunjwa lile hekalu la Solomon, kama ilivyokuwa Nebukadneza alivyolivunja, alafu Koreshi, mfalme Koreshi ndiye akawarudisha kutoka utumwani, akajenga hekalu la pili. Kwa hivyo ili wakubali kwamba huyu mtu ni Masihi wa kweli, aje ajenge hekalu lao la tatu, ajenge hekalu la tatu, awarudishe Waisraeli kuwa na taifa lao. Kazi hii aliifanya mwaka 1948, anaendelea. Israeli wamesharudi nyumbani baada ya kufukuzwa pale, ameshalifanya kuwa taifa, sawa.
Sasa amebakiza ajenge hekalu, alafu wa rule the world, Waisraeli Wayahudi watawale dunia, Wayahudi watawale dunia. Wakisha tawala dunia, ndipo atakapojitokeza huyu mwanadamu akiwaambia, mimi ndiye Kristo mliyemsubiri toka ule ufalme wa Nabii Suleimani. Watakubali kwamba huyu ndio. Kumbe atakuwa sio Kristo, bali is a false Messiah, ni antichrist, ni mpinga Kristo, ni Masihi Dajjal.